Hamjambo asubuhi hii ya leo. Na mimi pia namtukuza Bwana kuweza kusimama mbele zenu kupata kibali kama hiki, kuyanena maneno ya Mungu aliyoweka moyoni mwangu asubuhi hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyojua kanisa, mwezi huu umewekwa maalum kwa ajili ya fundisho la Roho Mtakatifu. Na juma lile la kwanza tulijifundisha kwamba kila mmoja wetu anamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie mwenzako unamhitaji Roho Mtakatifu. Na juma lililopita ambalo ndio lilikuwa juma letu la pili, tulijifunza juu ya matendo ya Roho Mtakatifu. Asubuhi hii ya leo ninaposimama mbele zenu, Mungu ameliweka neno lake kwangu kuhusu umuhimu wa Mkristo kutembea katika Roho. Yaani tunajazwa Roho Mtakatifu, tunanena kwa lugha, lakini ili maisha yetu yamfananie Mungu wetu, yamfananie Kristo, ni muhimu kutembea katika Roho. Hivyo asubuhi hii ya leo natamani tutakapofika mwisho wa ujumbe huu kwamba kila mmoja wetu atamani kuwa na shauku mpya moyoni mwake, kuazimia kuwa na shauku mpya ya kutembea katika Roho Mtakatifu. Yaani kutembea katika Roho Mtakatifu ni udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu na uweza wa Mungu unaoweza kujidhihirisha katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposoma kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo, nimeshangaa pale mwanzo kabisa, neno la Mungu linasema na tumfanye mtu, yani Mungu katika ukamilifu wake alikuja yeye Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, akatufanya sisi kwa sura na kwa mfano wake. Lakini ukiendelea mbele katika mlango ule wa 5 mstari wa 24 zinazungumzwa habari za Henoko. Sasa labda nisome tu kwa sababu ni sehemu ndogo. Nimepoteza miwani. Mlango wa 5 mstari ule wa 22, Biblia inasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Metusela. Alafu pale pale inaendelea, siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu. Na ukisoma tena mlango ule wa 6 mstari wa 9, Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Yaani kwa maneno mengine alitembea pamoja na Mungu. Nuhu alikuwa mtu mkamilifu, lakini kilichomkamilisha ni kwa sababu alitembea pamoja na Mungu. Yaani ukamilifu wa Mungu ulikuwa ndani mwake. Roho wa Bwana aliweza kumsikiliza na Mungu akamuongoza, akapata kibali machoni pa Bwana. Hivyo asubuhi hii ya leo ninapoleta hamu na shauku ya kutembea na Mungu, ningependa madhihirisho ya Mungu ndani mwetu yawe kwetu kweli, kwa sababu kama Wakristo tunapokuja mbele za Mungu, maisha yetu ili tumjue Mungu, tunaanza kujitoa kwa Bwana, kutambua kwamba sisi ni wenye dhambi, tunasamehewa dhambi zetu. Alafu katika kuendelea kukua katika kumjua Mungu, tunajazwa nguvu za Mungu. Lakini kujazwa nguvu za Mungu hazitoshi tu, yani kule kunena kwa lugha na kusema mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Ukristo wetu wa kweli ambao unahitaji kumfanania Mungu mwenyewe ni kwamba zile nguvu za Mungu zilizoko ndani yetu zidhihirike. Mungu juu mbinguni akitutazama aone kwamba tunamfanania na tunatembea katika kweli yake. Tunaposoma maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Yohana mlango ule wa 14, nataka kuwaonyesha mtiririko wa jinsi ambavyo Bwana Yesu mwenyewe Yohana mlango wa 14, nitasoma mistari michache. Kwanza nitaanza na mstari ule wa 12. Bwana Yesu anasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana Yesu anatuthibitishia, anasema ninawaambieni, yeye aniaminie yeye, yani yeye amwaminie Kristo. Sasa sisi wote kama kanisa tumemwamini Kristo, lakini kitu cha nyongeza anachotuambia kwamba yale matendo aliyokuwa anafanya yeye, tena anasema naam, kubwa kuliko hizo tutazifanya. Halafu pale chini anasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Mstari ule wa 15 na 16 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Kwa hiyo kutembea katika Roho Mtakatifu ni kwamba Bwana Yesu mwenyewe alipokuwa duniani, alipokaa na wanafunzi wake, aliwaambia inampasa yeye aondoke. Akawapa maelekezo wasiondoke Yerusalemu mpaka watakapopokea ile nguvu, madhihirisho ya Roho Mtakatifu, atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ambaye katika kile chumba cha juu Biblia inamshuhudia Roho Mtakatifu kwamba uvumi kama uvumi uliwashukia. Asante. Kila mmoja akazungumza kwa lugha mpya. Sasa haishii tu kuzungumza kwa lugha mpya, lakini Mungu ametukirimia kitu cha ajabu. Yaani Bwana Yesu anasema inampasa yeye aondoke ili yale aliyokuwa anayafanya tuyafanye, na kubwa kuliko zile kazi. Maana yake Bwana Yesu alikuwa anaongozwa na Roho wa Mungu, kwa sababu tunashuhudia kwamba hata alipokuja, alipoanza kazi, Roho Mtakatifu alimshukia akamtia nguvu. Hata alipokuwa anaomba pale Getsemane, alipofunga siku zile 40, alipoangikwa msalabani, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Sasa kama sisi ni wanafunzi wa Bwana Yesu, ni lazima tumfananie, yaani vile alivyoishi, matendo aliyoyatenda, kumcha Mungu alikokuwa nako na kazi alizozifanya zitujae, sio tu kwa kukiri kwamba namkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu, sio tu kwa kusema nimejazwa Roho Mtakatifu, ninanena kwa lugha, lakini yale madhihirisho ya nguvu za Mungu yawe ndiyo maisha yetu, hasa katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, udhihirisho, kutembea ndani ya Roho Mtakatifu na shauku ile ya kutaka kukua na kuongezeka, ili tuwe wana wa Mungu kweli, kwa sababu ni Yesu ndani mwetu na sisi tuko ndani yake. Na kwa hiyo yeye kama Mungu anajidhihirisha kwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini lazima tuwe tayari. Maanake sharti la kwanza, lazima tuwe tumekombolewa, tujazwe nguvu, na hizo nguvu zidhihirike ndani mwetu, nasi tuamue kwa kuazimia kutembea ndani ya hizo nguvu. Sio kwamba tunapotembea tunakuwa yani tunawaka miali, yani watu wanatuona kama vile tuko tofauti. Tunaweza tukamwona mtumishi wa Mungu Musa, tuliambiwa siku ile ya kwanza kwamba alipokwenda kupokea yale maagizo ya Bwana kule mlimani, alipokaa siku zile 40, aliposhuka ilibidi ajifunike uso kwa sababu ya ule mng'ao. Sasa kwetu sisi kama Wakristo, mng'ao uko ndani mwetu, na jinsi tunavyoenda na kumfuata Mungu inatusaidia. Niliwaambia ibada ya kwanza kwamba juzi sisi tulikuwa tunapita mtaani mtaa gani ule? Sio Samora, Sokoine huwa hapo mbele. Wakati tunapita tunakwenda mahali, akapita mtu mmoja kama mwenda wazimu, lakini alipotupita hatukujua kwanza kwamba ni mwenda wazimu, lakini alipotupita, alipofika mbele akasimama akatuangalia kwa mshangao, hakutusemesha na sisi hatukumsemesha. Ninachotaka kusema ni nini? Kwa sababu pale pale nilimwambia mchungaji, nikamwambia moto ulioko ndani mwetu uliweza kumfanya atambue kwamba hawa watu sio watofauti. Ni kwa sababu tu sasa tulikuwa tunawahi mahali na nini, lakini kama tungekuwa na muda tukasimama pale pale tukaweka mkono juu yake, nina uhakika mapepo yangelipuka, kwa sababu zile nguvu tulizokuwa nazo zilimfanya ashtuke. Yaani vile vilivyokuwa vimemvaa vilimfanya ashtuke ile kupishana na sisi. Ndio nikakumbuka kwamba sisi kama Wakristo tutafute kwa namna yoyote ile kumvaa huyu Roho Mtakatifu, kumuishia, kutembea naye, awe ndio kiongozi na ngao yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya kuona kwamba wakina Nuhu waliishi katika kumpendeza Mungu, kwa hiyo Roho wa Mungu alikuwa juu yao. Asubuhi hii ya leo nataka kusema kutembea katika Roho Mtakatifu maana yake ni nini? Jambo la kwanza ningependa kusema kwamba tukisoma katika kitabu kile cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16, naomba mmoja asome. Galatia mlango wa kwanza mstari wa mlango wa 5 mstari wa 16. Naomba aliyepata tafadhali anisomee.
Nitasoma Wagalatia sura ya 5 na mstari wa 16. Neno la Bwana linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Amen, asante. Ndio, usifunge kwa sababu utasoma sehemu nyingine. Ndio Mungu, neno la Mungu linavyotuagiza asubuhi hii ya leo kwamba tukienenda katika Roho kamwe hatutazitimiza tamaa za mwili. Sasa nikajiuliza maana yake nini kutembea katika Roho? Jambo la kwanza nasema ina maana kuwa mtiifu na mwadilifu kwa Mungu, kuelewa na kuishi na kufanya yaliyo mapenzi yake. Yaani kuwa mtiifu kwa Mungu, kutamani kumfahamu Mungu, kumwelewa na kuyafanya mapenzi yake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama Wakristo tunapaswa kuzama ndani ya Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu atufunike, atuvuvie. Kuna ule wimbo unaosema Roho Mtakatifu utuvuvie. Yaani tuzame. Kiingereza nitasema we need to be submerged. Yaani wakati wetu wote tuwe maisha yetu yajimimine ndani ya huyu Roho Mtakatifu. Na nikisema hivyo maana yake ni kwamba tutamani kila wakati kumtii Mungu, kwa sababu tukimtii Mungu tutamwelewa na tutayajua mapenzi yake kwetu. Hata tunapoingia kwenye matatizo, majaribu. Kwa mfano, tukizungumza habari za Yusufu pale mwanzo mpaka huku mwisho alipokuwa gerezani, Yusufu alikuwa ni mcha Mungu kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Yusufu alipojaribiwa na mke wa Potifa, kilichompa ushindi, kwa sababu wote tunajaribiwa, lakini uamuzi wa kuamua tufanye dhambi au tusifanye u ndani yetu. Sasa wewe kwa sababu umetengwa kwa ajili ya Bwana, unao uamuzi wa kufanya wa kusema nitafanyaje ubaya huu nimkose Mungu wangu, kama ni kwa habari ya dhambi ya uzinzi, kama ni kwa habari ya matendo yoyote yaliyo machafu, ufisadi, wizi, masengenyo, uchawi, magomvi. Kama tukiwa ndani ya neno la Mungu, Roho Mtakatifu ametufunika, anatutunza, tunakuwa na nguvu ya kumpinga shetani na kazi zake zote, kwa sababu hata wakati Farao ameota zile ndoto, alichosema, sasa tutampata wapi mtu mwenye roho wa Mungu? Yusufu aliqualify, kwa maana kwake yeye, pamoja na kwamba wao nyakati zile walikuwa wanapewa Roho Mtakatifu kwa vipimo, sio kama sasa hivi sisi, lakini aliweza kujithibitisha kwamba hata katika kupambanua ndoto ile, kuzitafsiri, lakini alimwambia Farao, nitamwomba Bwana Mungu mwenyewe ndiyo atakayetoa tafsiri ya ndoto. Huwezi ukafika mahali hapo kama Roho wa Mungu hakuongozi. Wakristo, asubuhi hii ya leo na waasa tutembee katika Roho, wala hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu tunapotembea katika Roho tunavaa matunda. Na labda niseme kabla hata ya kuvaa yale matunda ya Roho Mtakatifu, lakini tunapotembea katika Roho tunakubaliwa na Mungu mwenyewe, na tunakuwa wana wa ufalme, na tunakuwa sehemu ya Mungu ndani mwetu. Yaani kama Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani alitembea na wanafunzi wake, lakini alipowaambia kaeni hata mjazwe zile nguvu, wakina Petro hawakubaki tena vile walivyokuwa. Alikuwa Petro mwingine kabisa, yaani alikuwa ni Yesu ndani ya Petro kwa madhihirisho ya utimilifu wa Mungu mwenyewe. Labda Petro aliyekuwa akitembea juu ya maji alafu akazama aliposhikwa na hofu, lakini leo anatembea, leo anasimama, anahubiri, watu 3,000 5,000 kwa wakati mmoja wanakata shauri. Ni kwa sababu gani? Ni kufanya uamuzi, nitembee ndani ya Roho Mtakatifu, kwa sababu katika kutembea ndani ya Roho Mtakatifu tutamjua huyu Mungu uweza na ukuu wake, na sisi tutakuwa Yesu wadogo, kwa sababu ametuahidi akasema, amin nawaambieni, huyo atakapokuja kwenu, kazi hizi ninazozifanya mtazifanya, naam kubwa kuliko hizo. Sasa kanisa, tujiulize leo tuko mahali ambapo hata zile kazi alizokuwa akizifanya Bwana Yesu tunaweza kuzifanya? Kama hatuwezi, tujiulize. Lakini siri moja kubwa ya kutembea ndani ya Roho Mtakatifu ni kukubali kuwa mtiifu kwa Mungu na kwa ahadi zake kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea katika Roho Mtakatifu maanake ni kwamba kuishi maisha ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu anamfanania Yesu mwenyewe. Ndio tunasoma pale kwenye Wagalatia mlango wa 5 mstari ule wa 25, nitaomba usome, kwa maana pale juu anasema alipotusomea ni kwamba tukiishi katika Roho kamwe hatutazitimiza tamaa za mwili, lakini kama tukikubali kuwa wanafunzi wa Yesu kiukamilifu, anatuahidi katika mlango ule wa 5 mstari wa 25, naomba usome.
Nitasoma Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 25. Na Bwana anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho.
Amen. Yaani tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho, na tukienenda kwa Roho matunda yale ya Roho Mtakatifu yatadhihirishwa kwetu: upendo, amani, utu wema, uvumilivu, kiasi na mambo mengine kama hayo, kwa sababu ndani yetu uko uungu ndani mwetu, na uungu unapokuwa ndani mwetu hakuna mtu atakayekubali kujichafua. Sasa kwa hiyo tuishi na kutembea katika Roho, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Kutembea katika Roho ni kufuata na kulishika na kulitii neno la Mungu. Yaani tunaweza tukasoma sasa hivi, tunaweza tukasoma Biblia, lakini tukilisoma neno la Mungu, tukilikubali, tukilifanya kuwa letu, tukiliishi, maanake tunatembea katika Roho, kwa sababu ndani ya hili neno kuna uzima, na huu uzima utokao kwa Mungu ndio unaotufinyanga, ndio unaotutengeneza kutoka hatua mpaka hatua, kwa sababu lengo letu ni kukifikia Kimo cha Kristo, kwa sababu kimo cha Kristo ni pale Baba aliposema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Sasa sisi kwa nini tusitembee katika neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ni kweli, haki na uzima, ndio kielelezo chetu. Tukimvaa Roho, neno la Mungu litafunuliwa kwetu, litatupa mwelekeo. Nakumbuka wakati fulani, yani litatuongoza. Tulisafiri. Sasa wakati tumesafiri, tuko njiani, tunakaribia nyumbani, nikasema mbona naona nyumbani kuna nyoka? Yani nyumba tulikuwa nyumba yetu tunaijenga, tumeishi, tunajenga, tunapangisha mpaka imekuwa hivyo ilivyo leo. Kwa hiyo nikapata msukumo na kumefungwa kote yani, lakini nasikia kabisa kuna nyoka, na nikaelekezwa mahali nyoka alipo. Kweli tumefika, nikaenda moja kwa moja pale mahali, nikamwita kijana, nikamwambia hebu funua hivyo vitu. Alipofunua akakuta nyoka. Of course tulimuua. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Yaani huyu Roho Mtakatifu ni rafiki wa kweli. Yaani ni wa ajabu, halinganishwi na kitu chochote. Ni nguvu yetu, ni ujasiri wetu. Tukimvaa, tukimruhusu atufanye kuwa wake, yaani tumekuwa viumbe vipya. Yaani tunaishi katika ulimwengu, lakini as if hatuishi hapa, kwa sababu kama ingekuwa ni kutembea tungekuwa tunasema natembea, lakini natembea hewani, kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani mwangu ndiyo ambayo inanipa ujasiri wa kutokuruhusu upumbavu au mchezo wowote katika njia yangu ya kumwendea Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu ni kwamba baada ya yote haya tukae na yeye milele. Kama hauko salama, kama hauko msafi, unajichanganya changanya. Hata kama unasema miaka 3 au 20 iliyopita nilijazwa Roho Mtakatifu, lakini Roho wa Mungu hakai mahali pachafu. Yeye ni msafi. Na tukitaka kuzijua siri za Mungu, lazima tumruhusu huyu Roho wa Mungu atuumbe upya, atutengeneze kila itwapo leo. Sehemu moja kwenye Biblia inasema, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, ee Bwana na Mwokozi wangu. Mawazo ya kinywa ya moyo wako ni nini? Maneno ya kinywa chako yanayokutoka ni masengenyo, ni chuki, ni magombano. Hawezi kukaa. Ukiruhusu hayo, huwezi kukaa sawasawa na Mungu na huwezi kuendelea kukua. Tutakuwa watu wa kuingia na kutoka. Na katika moto huu, miaka hii ya moto wa uamsho, ili tuzione kazi za Mungu zikifanyika ndani mwetu, lazima tukubali, tufungue mioyo yetu, tufanye uamuzi. Napenda au sipendi, lakini lazima maisha yetu ya Ukristo yatawaliwe na nguvu za Mungu. Tukiamua, kwa sababu Biblia inatufundisha mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi tutayalaje? Kwa kuzifanya kazi za Mungu, kuona udhihirisho wa matendo yake, kukaa pamoja naye, kumuishia, kumpendeza na kumfanya yeye awe wetu. Hatuwezi kufika mahali hapo kama tunaishi maisha ya kujichanganya. Sisi ni kundi dogo, lakini tukiamua, ule moto unatoka kwa Mungu mwenyewe, anaumina mimina katika madhabahu yake, anapitisha kwa watumishi wake, anapitisha kwa baraza la wazee, unakwenda kwa mashemasi, wahudumu, viongozi wa idara, Mkristo mmoja mmoja, mpaka wale wadogo waliokuwepo hapa. Moto utawaka, lakini lazima tukubali kumtii Mungu na maagizo yake. Lazima tukubali kutumiwa na wewe na yeye. Lazima tukubali kulifanya neno la Mungu kuwa ndio ngome na taa ya miguu yote yetu ambayo inatuangazia popote tuendapo, na kuishi maisha yaliyo safi yasiyokuwa na mawaa. Yaani tusimpe nafasi shetani ya kujihudhurisha kwenye vikao vya mbinguni halafu akasema ona yule, ona yule, ona yule, Anasema maneno mabaya, anasengenya, kwa sababu tukiwa na vile vitu vichafu ambavyo Roho Mtakatifu havitaki, tutauondoa uwepo wa Mungu katikati yetu. Lakini kama kanisa, ili tutembee na Roho Mtakatifu, tuchunge ndimi zetu, midomo yetu, tuchunge matendo yetu, macho yetu. Yusufu alishinda. Wewe dada, kijana wa leo, unashindwaje? Kwa sababu jaribu haliwezi kuja ambalo ni nje ya uwezo wako wa kulishinda. Na hata kama limeruhusiwa, Mungu anakupa nafasi ya kumwita naye atakupigania. Kutembea na Roho Mtakatifu haihitaji unyoronyoro. Lazima tuwe na nguvu, lazima tuwe na maamuzi, lazima tuamue kumfanya Mungu awe Mungu kweli katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotembea katika Roho Mtakatifu, hata maisha yetu ya maombi yanabadilika, kwa sababu Roho Mtakatifu anatufundisha. Hatujui kuomba ipasavyo, lakini neno la Mungu tumesoma linasema mkiomba lolote, yani huyo atakapokuja, kwa sababu tumevuviwa na tunaongozwa naye, maombi yetu yatakuwa na nguvu, hatuwezi kuchoka. Leo hii tukisema tufanye sensa, nani yuko kwenye maombi kama tulivyopatana? Sisemi kwamba mniambie, lakini ni Roho Mtakatifu peke yake awezaye kututia nguvu, hata kuomba kwa Biblia inasema kwa kuugua, yani kusikoweza kuelezeka. Kwa sababu tunapoingia kwenye miaka 13 ya mpango mkakati wa moto wa uamsho, tunajipanga. Tumekuwa na kikao hapa cha mpango mkakati, tunajipanga. Bila kutembea na Roho Mtakatifu tutakuwa na maandishi, lakini utendaji wetu hautakuwa sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu hutupa nguvu ya kubeba mizigo katika maisha, kwa sababu yeye ni kiongozi chetu. Tunaweza tukakumbwa na mambo magumu magumu, lakini ile nguvu anayotupa isiyokuwa ya kawaida hufanya mambo kuwa tofauti. Nakumbuka siku moja alfajiri saa 11, saa 10:30, 11, naamka nitoke chumbani niende kwenye shughuli zangu. Ile nafungua mlango wa chumbani nikakuta moshi. Nafikiri sisi wote tumetoka kijijini, yani ndio asili yetu. Hata kama tumekulia mjini, lakini kwa babu na bibi. Ukafika kwa bibi kijijini ukakuta bibi anachoma moto. Kwetu sisi kule kuna baridi, kwa hiyo watu wanaota moto, wanapikia kuni. Kwa hiyo unakuta kule juu darini kuna mitando ile ya buibui, lakini ni mieusi. Sasa siku hiyo natoka mimi chumbani nakuta korido yote kwanza imejaa moshi, halafu mautando yale sijui kama yalitoka wapi ya buibui yalikuwa ni mengi mno. Of course niliogopa, ikabidi nirudi ndani nimwite mchungaji. Nikamwambia, mbona nyumbani hapako kawaida kama kuna moto unawaka. Tumetoka tumekwenda sebleni. Madirisha yetu ni yametengenezwa kwa mninga. Tumeweka pazia hizi za Kichina. Zimeshika, yani zimeungua. Sio kwamba hapo zinaungua, zimeungua mpaka nusu, lakini zikazima. Ule mninga, yani mpaka leo hii hata nikisema nimchukue mtu aje nimuonyeshe, umeungua kabisa, umekuwa mweusi, yani lakini sehemu tu ya chini, kiasi kwamba hata hatukuzitoa zile mbao. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Huyu Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, yani tukimvaa anatengeneza. Mtu mmoja alitushuhudia hapa siku moja kwenye mahusiano, nisitamtaja jina, akasema mimi sikuwa na uwezo wa kuweza kumwambia yule dada kwamba nampenda na moyoni mwangu ningetamani awe mke wangu baadaye, kwa jinsi nilivyokuwa na yeye alivyokuwa. Lakini nilichokifanya, Nilimwambia Roho Mtakatifu, weka wigo. Unajua ni aliposema weka wigo, kama unachora duara hivi lina vivi nyingi huko, kwa hiyo hapo katikati analindwa na ule moto wa Roho Mtakatifu. Yaani tunaye Roho Mtakatifu, lakini kama vile shetani tumemruhusu, ametupiga upofu. Hatuoni, hatujui, hatukubali kuvunja ule ubinadamu wetu ili tufahamu ile nguvu. Yaani ile nguvu ni ya tofauti, ile nguvu iliyoko ndani ya Roho Mtakatifu. Kama tukikubali kuuvua ubinadamu wetu, kumruhusu awe part and parcel ya maisha yetu, Roho wa Mtakatifu ni wa ajabu, ni mfariji, anatupa akili, anatupa mwelekeo, anatulinda. Wakati mwingine ni mpole kiwango ambacho ukimruhusu anakunong'oneza sikioni. Lakini lazima tumtii Mungu, tukubali kuukataa utu wetu, kumruhusu yeye atutawale 100% na hivyo aweze kujidhihirisha katika mambo yetu makubwa kama ule moto ambao haukutuunguza, na katika madogo kama ile kuzungushia wale tunaowapenda ambao tunajua ni chaguo la Bwana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kuamua, lakini hajichanganyi. Kwa hiyo shauku na hamu ya mioyo yetu, tukikubali, tukimkubali jinsi alivyo, hutaona shida kwenda ibadani. Yaani wewe kukosa ibada unaugua. Hutaona shida kama ni mwanasie usubiri kukumbushwa kwa matangazo 6 au mwana WWK au mwana praise, hutasubiri. Wapendwa, kumtumikia Bwana, kumwishia Mungu kuna faida, kuna raha, lakini Bwana ametupa vyote kwenye karatasi leupe. Mpaka tukubali kuuvua utu wetu wa kale, kuvaa utu upya ndani ya Yesu Kristo, ndio tu tutaishi ndani ya ahadi na baraka na uwezesho wa Mungu mwenyewe, na tutafanya mambo makubwa katika ufalme. Sisi hapa ni jeshi kubwa la kuweza kuiteka hii posta yote, tukafanya matishio makubwa kwa Ibilisi, lakini lazima tufike mahali pa kusema Roho Mtakatifu njoo ndani yetu, Roho Mtakatifu njoo ndani yetu, tukuishie wewe, tukupende, tukung'ang'ane wewe, kwa sababu wewe ndiyo kiongozi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, tukitembea katika Roho Mtakatifu, ndio yale matunda ya Roho Mtakatifu yanakuwa kwetu, nimeyataja. Na kutembea katika Roho Mtakatifu maana yake ni kuvunjika umimi wangu, kuruhusu anitawale, ushawishi wake ndani mwangu uweze kudhihirika. Yaani kuna ile Zaburi ya kwanza ya babu inasema, na matunda yake, matawi yake, ngoja nisome. Anasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Mkristo huyo, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sasa matokeo yake ni nini? Atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Yaani sisi ni tukikubali kuishi ndani ya Roho Mtakatifu. Unapoangalia kama kuna mti, kuna miti mingine ni mirefu inaota kando kando ya mto, utashangaa ije mvua, ije kiangazi, jani lake halinyauki. Maanake utu wake wa ndani kwa sisi sasa ukija kwetu haunyauki. Tunafanywa upya kila itwapo leo, kwa sababu tumekubali kujitenga na uovu. Unajua Daudi huyu huyu katika Zaburi ya 51 alipojua kwamba amemkosa Bwana, yani unajua ni kujipima tu kwamba nimekosea, kujitambua kwamba nimekosea. Alipokwenda mbele za Bwana akamwambia Mungu katika Zaburi ile ya 51 akamwambia, Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako. Halafu akamwambia Mungu, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Sasa wewe mbona umekaa kiasara hasara? Hujui Roho Mtakatifu bado unaye au ni wa magumashi, yani wa kubahatisha? Tuamue asubuhi hii ya leo kutembea katika Roho Mtakatifu. Ni maamuzi ya ndani, ni hamu, ni matamanio na maamuzi ya kweli, kwa sababu ukitembea katika Roho Mtakatifu unabeba yani kama tukisema vigezo vya Mkristo ni nini? Kwa hiyo tunabeba vigezo vya kimungu katika maisha yetu hapa duniani. Asubuhi hii ya leo nawapa changamoto kama kanisa, shauku yako ni nini? Asubuhi hii ya leo mimi shauku yangu ni kumjua Mungu, kujikita ndani ya Roho Mtakatifu, kutembea katika Roho Mtakatifu, kumfanya Mungu awe Mungu wangu, awe baba yangu, nimtumikie katika kweli na utashi wa kweli wa moyo, kwa kuamua, sio kwa kubahatisha, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye enzi na ametupenda upeo. Yeye ni faraja yetu, yeye ni nguvu yetu, yeye ni rafiki mwaminifu, ni mpenzi anayejali. Hata kama unapita changamoto kubwa namna gani, hata kama ndoa yako iko kwenye matofali, lakini Roho Mtakatifu mruhusu atengeneze, hufanya mioyo ile yenye miba. Yani mnajua nungunungu huwa ukimuudhi anatema ile miba yake. Sasa Bwana huigeuza na kuwa mioyo ya nyama iliyokubalika mbele zake. Kwa maana vijana wataimba sifa, kwa maana wenye ndoa wataishi maisha makamilifu ya kufurahiana. Nasi kama kanisa tutamfanya Roho Mtakatifu awe ndio ngao na kiongozi wetu. Naposema maneno haya kwa kumalizia, ninamwomba Isai, sikumwandaa, nilikuwa nimesema ningemwandaa, aje atuongoze katika ule wimbo wa Roho Mtakatifu utuvuvie. Yaani yeye aliye comforter, mfariji, yeye aliye kila kitu chetu, yeye ambaye ni mwamba, yeye ambaye Petro baada ya kujazwa na ile nguvu na wale wanafunzi, Stefano alikubali apigwe mawe kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa ndani mwake. Kwa hiyo alipokuwa anatazama mbingu, anamwona Yesu katika kiti chake cha enzi, moyo wake uliungamanishwa naye. Alimwona Mungu kama Mungu. Umefika? Alimwona Mungu kama Mungu. Alimwona Mungu kama Mungu. Sasa hebu fikiri, sisi wote tukiwa na wapigaji tafadhali, sisi wote tukiamua Roho Mtakatifu tutembee naye kila mahali, katika kila tunalolifanya, tutakuwa kanisa la tofauti. Hatuhitaji kujitangaza, lakini huyo Roho mwema aliyoko ndani mwetu Atayatangaza matendo yake makuu kupitia sisi. Tutaweka mikono juu ya wagonjwa, wataamka, watapata afya. Tutayambia mapepo toka, yatatoka. Yaani tutautangazia ulimwengu kwamba DIC yuko Mungu aliye hai anayestahili kuabudiwa. Tusimame. Wakati tunasimama, praise team wanapoimba wimbo huu, hebu jitafakari, jiachie wazi mbele za Roho Mtakatifu. Na ninapomkaribisha mchungaji wetu mahali hapa, baada ya wimbo huu atatuongoza katika maombi.